Ndugu na dada katika Kristo, na kutakia mwaka mpya wa 2022 wenye furaha, amani na mafanikio makubwa ndani yake Kristo Yesu Bwana na Mwokozi wetu. Mwaka wa 2022 uko hapa, 2021 umeenda. Haleluya, tunamshukuru Bwana Yesu Kristo. Fundisho la leo linasema tumeitwa kuwa juu ya hali zote. Kwa Kiingereza, we are called to be tougher than the times. Tumeitwa kuwa juu ya hali zote. Kwa majina ni Steve Mbugua Thoithi toka jimbo kuu la Mombasa, Kenya. Tunaposhukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya mwaka 2021 nakaribisha mwaka 2022. Tumeitwa kuwa juu ya hali zote, sio kwa nguvu zetu mbali kwa neema yake Mwenyezi Mungu. Miaka miwili iliyopita imekuwa ni miaka migumu sana. Hali zimekuwa ngumu na kwa kiasi tumeonja walichopitia Waisraeli miaka 40 kule kwenye jangwa, kwenye hali ngumu sana. Ni nani angeweza kujua wakati COVID ilipokuja duniani ya kwamba ingepita miezi miwili au mitatu baada ya COVID kuanza, tukiwa na hali za lockdown, tukiwa na hali ngumu ambayo tunavyojua? Ni nani angejua kwa Waisraeli wakati ule ya kwamba angeenda miaka 40 kwenye jangwa? Barabara ya siku 40 ambaye safari ingekuwa siku 40 inakuwa miaka 40. Waliteseka sana, wema na wabaya. Kama vile mvua ikinyesha, baraka za Mungu zikija, zinakuja kwa wale wema na walio wabaya. Lakini walichukua maisha siku baada ya siku, wakakaa miaka 40, ambao walikufa moyo, walikufa jangwani, ambao walipoteza matumaini, kama jinsi nyakati za sasa unaona wengine wanachukua maisha yao, wana commit suicide. Hali ngumu sana, unatoka kwenye hali ambaye si mbaya sana, unaingia kwenye hali hatari zaidi. Watoka kwenye jiko ndogo unaingia kwenye moto uzima wa milele, moto wa milele, hali ambayo ni ngumu zaidi. Nyakati hizi tunaona wengi wanapata depression kama ilivyokuwa wakati huo wa miaka 40 ya jangwa ya wana wa Israeli. Lakini waliokuwa na imani kubwa, waliobaki ndani yake Kristo, waliokaa juu ya hali ngumu ambayo alikuwa anapitia kwa neema yake Mwenyezi Mungu, waliishi kuonja na kuona mema yote ya Bwana. Yoshua 21 mstari 43 45, neno la Mungu nasema, basi Mwenyezi Mungu aliwapa Waisraeli nchi yote ambao alikuwa mwahidi wazee wao, nao wakaimiliki na kuishi humo. Mwenyezi Mungu akawapa amani kila mahali nchini kama alivyowapia wazee wao. Hakuna adui yeyote aliyedhubutu kuwakabili, kwani Mwenyezi Mungu alikuwa amewatia adui hao mikononi mwao. 45 inasema hakuna hata ahadi moja yoyote njema ambayo Mwenyezi Mungu aliahidi Israeli ambayo haikutimia. Ahadi zote zilitimia, kwani ni Mungu wa ahadi, ni Mungu mwaminifu, ni Mungu asiyefunja ahadi zake. Mimi nawe tubaki kwenye ahadi za Bwana na maagano ya Bwana. Ahadi zote ambazo ametuahidi tutazipokea kama vile wana wa Israeli waliobaki ndani ya imani, waliobaki juu ya hali ambazo walikuwa wanapitia, hakika walionja wema wa Bwana na ukuu wa Bwana. Sijui ni yapi umepitia kwa mwaka huu wa 2021. Sijui ni yapi umepitia katika hali hii ngumu ya COVID, lakini navyojua ya kwamba wengi walipoteza makazi yao, biashara nyingi zilianguka, watu karia zao nyingi zilikuwa shattered, kwa Kiingereza wanasema ziliharibiwa. Watu wengi wamepoteza wapendwa wao, wengine bado wako hospitalini, wengine bado wategemea mashine za kupumua, wengine bado wanalipa bill kubwa kubwa za mahospitali. Pamoja na haya yote, hali hii inakaa kama ile ya wana wa Israeli jangwani kwa njia tofauti. Nyakati zile wengine walimezwa na ardhi, ambaye anaona ni hali ngumu zaidi kumezwa na ardhi nafunuliwa, alafu mnaingia ndani mnamezwa, kuliko kuwa kwenye mashini ya kupumua. Ni hali ngumu zaidi. Kwa hivyo walikuwa na hali zao ngumu, na waliobaki ndani ya Mungu waliweza kuzikabili. Tuko kwenye hali kama hiyo ya utumwa, ya exile. Hatuwezi kufanya tunachotaka. Tunatembea na barakoa. Nani aliyejua wakati mmoja atakuwa unavaa barakoa usipate pumzi ya mwenzako, anachopumua na anachopumua nje?
Nani alijua atakuwa dakika social distance, hali ya kukaa mbali na mwingine, nyakati hizi ambao watu wanapenda kukumbatiana kila wakati? Nani aliyejua atakuwa kwa nyakati na ambiwe huwezi kufanya hili na lile? Dunia ambayo tulifikiri tuko huru kufanya chochote tunachotaka, uhuru huo sasa hatuna. Tulifikiri tunao, lakini hatuna. Lakini jambo nzuri zaidi ni kujua kwamba Mungu bado yuko kwenye usukani. Ni miaka miwili tangu nitoe fundisho la kwanza kwa mtandao wa YouTube linalosema kwa Kiingereza, Beyond Science There is God. Baada na kabla na baada ya sayansi kuna Mungu. Ile fundisho bado liko kwenye YouTube kwa mtandao wangu wa Steve wa Yesu. Fundisho ambalo mpaka leo lina maana kubwa sana. Kabla na baada ya sayansi kuna Mungu. Hatuwezi tegemea sayansi peke yake bila Mungu. Kwa kweli, napoangalia nyuma tangu wakati huo mpaka sasa, tunaona ya kwamba bila Mungu hii hali ya COVID-19 ambayo imetuangamiza hatuwezi tukajitoa, kwa maana Mungu ndiyo mkuu na dunia lazima itambue ukuu wa Mungu. Hakuna mwingine aliye kama yeye. Ana uwezo wa kuweza kuondoa hali hii hata kwa sekunde moja peke yake. Kwa kweli, kabla na baada ya sayansi Mungu yupo. Inafuata sayansi yetu ielekezwe na Mwenyezi Mungu kwa njia zake Mungu. Bila Mungu sisi si kitu. Na wanadamu kwa sasa wameanza kutambua ya kwamba jinsi ambavyo korona inavyobadilika, inavyozidi kuangamiza watu, kwa kweli bila Mungu sisi kitu. Wanadamu hawezi kuelewa nini kinachoendelea. Dunia upande ule wa European country na Amerika, wale ambao wanaitwa super power, wametambua ya kwamba tuko chini ya huruma ya Mungu tu. Juzi nimeangalia kwenye television naona Amerika wanasema siku 7 zilizopita, kwa wakati huo siku chache zimepita, kwa siku 7 walikuwa angalau watu 265,000 kila siku wanapata ambukizo la maradhi ya COVID. Kwa sasa miaka miwili baada ya corona imeingia, watu 265,000 wanapata kuambukizwa corona saa hizi, miaka miwili. Ile sayansi tulitegemea kwamba inaweza tatua mambo yetu, umeona bila Mungu hatuwezi. Kwenye nchi za tunaita European country kwa Kiingereza, kule Europa, naona pia wa kwenye hali kama hiyo, watu 200,000 kila siku wanapata maradhi haya ya corona wakati huu, na ni miaka miwili imepita. Hospitali haziwezi kuweza kustahimili ile hali, imekuwa ni hali ngumu. Bado nchi zingine zinafanya lockdown na shutdown, zinafunga nchi zao na kufungua kwa njia ambaye haina mpangilio wote, kwa maana tunafanya hasa kwa kuogopa. Tunaogopa hii hali kabisa, tunasahau ya kwamba kuna Mungu anayeweza yote. Watu mashuhuri, watu wenye fedha na mali nyingi, tunaona hata kwenye COVID wamekufa, hela yao haikuwasaidia, hii sayansi ya kuwasaidia. Bila Mungu hatupo popote kabisa, takuwa sisi ni very useless, hatuna chochote bila Mungu. Dunia ya leo lazima turudi kwa Mungu. Mwaka huu mpya wa 2022 Mungu anatuita turudi kwake ili yeye atuoneshe njia. Kuna njia katika kila hali, anavyotengeneza hata barabara kwenye bahari, hata leo anatengeneza njia kwa ajili yetu. Wana wa Israeli wakati wote walirudi kwa njia za Mungu, wakaacha njia ovu, wakaacha maisha ya dhambi, wakarudi kwa Mungu, wakatii amri zake. Mungu aliwapigania na wakaa juu ya hali ambazo walikuwa wanapitia. Na Mungu anatuita kwa wakati tuwe juu ya hali zote, hali ngumu ambayo tunayopitia, kwa kurudi kwake yeye Mwenyezi Mungu anayeweza. Yeye ni Mungu wa yote na anaweza yote. Mtumishi wa Mungu Musa, wakati alipitia hali ngumu sana, akawa ni mkimbizi baada ya kuwa Misri mmoja, baada ya kuona jinsi wa Misri watesa wana wa Mungu, wana wa Israeli, akawa ametoroka. Alikuwa kwenye hali ngumu sana na aliteseka pamoja na Waisraeli wote, pamoja na aliishi kwa nyumba ya mfalme. Wakati ule aliteseka sana ndani ya moyo wake. Hata aliporudi akatumwa na Mungu aende akaokoe wana wa Israeli, bado aliteseka pamoja nao. Hata alipokuwa jangwani wanapata njaa, hamna chakula, alipata njaa pamoja nao. Wakati shida imekuja, wema na wabaya wanateseka pamoja. Lakini habari njema ni kwamba anayeteseka ndani yake Kristo hapotezi. Hata ukifa ndani ya Kristo kama Stefano somo wangu, anaangalia mbingu anasema, naona mbingu zimefunguliwa, naona mwana wa mtu amesimama kunipokea. So ndani ya Kristo hamna kupoteza. Hata ukifa mwili kwa ajili ya korona, haujapoteza, kwa maana uzima wa milele unao. Nafsi yako na roho yako haijamalizwa na haiwezi kufa na korona, inaishi milele. Mungu anataka tu juu ya kila hali kama Musa. Wakati afika kwenye bahari ya Shamu na hakuna njia ya kusonga mbele, wana Israeli wanaangalia mbele, wanaona kifo. Kando kando ni jangwa, wanaona kifo. Nyuma ni Farao na jeshi lake, wamekuja na vitu vikubwa vya vita.
Ilhali wale walibeba dhahabu tu na fedha. Yeye aliangalia juu akawaambia kwenye Kutoka 14:14, nasoma, Mwenyezi Mungu atawapigania nyinyi, mnachotakiwa kufanya ni kutulia tu. Wakati ule wale wanahangaika, hali imekuwa juu yao, lakini Musa anaona Mungu wake yuko juu ya ile hali. Alikuwa tougher than the times, alikuwa juu ya ile hali na Mungu akaweza kumsaidia. Kwa kijiti kile Mungu akaweza kupasua bahari na wakaweza kupita kwenye barabara, kwenye bahari. Mungu ajabu sana. Angalia Danieli kwenye tundu la simba, yuko kwenye hali ngumu, yuko kwenye mapito magumu, lakini pamoja na mapito magumu na wako kwenye nchi ya utumwa, alimwamini Mungu na Mungu akatuma malaika akaja kushikilia vinywa vya simba. Hawakuweza kumla, akakabili ile hali kwa neema ya Mungu, akawa juu ya ile hali. Ndio tunaitwa tuwe juu ya hali zetu. Mfalme wakati ule akasema hakuna Mungu mwingine ila Mungu wa Danieli. Angalia vijana watatu Shadrach, Meshach na Abednego wameingizwa kwenye miali ya moto, miali ya moto, moto mkubwa, miali inaenda mita 30 juu. Lakini walimwamini Mungu, wakawa na sifu na kuabudu, wakawa juu ya hali ile. Hata wangea kufa wakati ule, wanaenda mbinguni kwa Mwenyezi Mungu, hamna kupoteza. Lakini walisifu na kumwabudu Mungu kwenye hali ngumu, na naona Mungu aliweza kuikabili kwa ajili yao. Miali ya moto ikuwachoma, hata moshi haukuwagusa. Wakawa juu ya ile hali kwa neema yake Mwenyezi Mungu. Nebukadneza akasema hakuna Mungu mwingine dunia nzima ila Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego. Leo hii ni mimi na wewe. Daudi alimwamini Mungu hata kwenye hali ngumu. Wakati wana Israeli wamejikunyata kwa ajili ya Goliathi, yeye aliona ile hali ako juu yake kwa neema ya Mungu, na kweli akawa juu yake, akamwangusha Goliathi. Simba wakija na wale dubu, anawakabili kwa mikono yake mitupu kwa ajili ya neema ya Mwenyezi Mungu. Alikuwa juu ya hali zote Daudi, na akashinda kwa ajili ya neema ya Mwenyezi Mungu. Hawa watu wote wake na wanaume walioamini Mungu Agano la Kale walishinda hali zao. Walikuwa kabisa wanapitia storms ngumu, hali ngumu sana, lakini kwenye zile hali walishukuru Mungu na wakaweza kushinda. Ndio mimi na wewe tunaitwa leo katika mwaka huu wa 2022 tuweze kubadilisha mtazamo, tumwangalie Mungu zaidi. Mwaka 2021 mambo yalikuwa magumu, sijui ulipitia yapi. Adui ametujaribu kwa njia nyingi. Kwangu mimi amenijaribu sana mwaka 2021 kwa mambo mazito, lakini nashukuru Mungu bado niko hai. Na wewe bado uko hai, unanisikiliza, unatazama video hii, uko hai. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu anaweza yote. Na wakati Ibilisi anakujaribu, anaona ameshindwa kukamata, mara nyingi Ibilisi anatumia walio karibu na wewe. Atatumia mke wako au mume wako, atatumia watoto wako, atatumia hata majirani zako, atatumia hata relatives zako au marafiki wale wa karibu waweze kukuumiza ili akupate kama alivyofanya kwa Job. Alijaribu kwa Job lakini alishindwa, kwa maana Job alikuwa juu ya hali yake kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Miaka 17 ya mateso niliyopitia ndio wakati nilikuwa hospitalini kwa muda mwingi sana. Lakini kuondoa hiyo miaka 17, mwaka huu ambao umepita wa 2021, nimeingia nje ndani ya hospitali mara nyingi zaidi kuliko nyakati zingine zote isipokuwa wakati wa miaka 17 ya mateso. Si kwa ajili nilikuwa mgonjwa, bali kwa ajili ya mke wangu na mtoto Emmanuel. Hali hii imefanya kabisa hata mambo mengi ambayo nilikuwa nimepangia mwaka uliyepita hayakuenda sawa. Sababu wakati mke wako ni mgonjwa au mtoto wako ni mgonjwa, hata wewe pia unakuwa mgonjwa. Inafanya mipango mingi haiendi vizuri. Najua watu wengi mwaka uliyepita, miaka miwili iliyopita, mipango mingi waliyekuwa na haikwenda sawa kwa ajili ya hali ngumu waliyepitia, kwa ajili ya wapendwa wao, aidha wamekuwa wagonjwa au wamekufa. Hizi hali zimefanya hali ya maisha imekuwa ngumu, hali ya uchumi imekuwa ngumu. Lakini pamoja na hiyo, huo mwaka umepita, tuna mwaka mwingine. Tumwangalie Mungu kwa matumaini yote. Hakika majaribu yamekuwa magumu. Kuna mengine nilipitia mwaka uliyepita magumu sana, hata sijaweza kuyatoa kama testimony nje kwa umati mzima, kwa watu, kwa public nasema kwa Kiingereza, lakini marafiki wachache wanajua yale niliyopitia, magumu sana. Mengine naita kwa Kiingereza mind boggling, lakini sasa hivi muhimu ni kwamba ni testimony, kwa maana Mungu alipigana, Mungu ametoa kwenye zile hali, na wakati utakaofika nitaweza kutoa zile testimony za ajabu mno ambao Mungu alitenda mambo makubwa sana. Kwa sasa namshukuru na kuangalia mwaka 2022, mwaka wa 2022 kama mwaka mwingine mpya ambao Mungu ametupa kuweza kufanya yale ambayo tukuweza kufanya kwa mwaka uliyepita. Hebu jiangalie, jitazame hata kwenye kioo, utaona ya kuwa pamoja na majaribu yote yamepita kwenye maisha yako, pamoja na majaribu yote kwa miaka hii miwili migumu, bado uko sawa.
Uso wako hujabomoka bomoka, mwili wako bado haujakaa bagibagi, bado uko sawa, uko sawa kabisa. Pamoja na njaa tumepitia, hali ngumu ya kifedha, hali ngumu ya maisha, bado Mungu amekupigania. Pamoja na ma lockdown yote, pamoja na ma shutdown yote, Mungu bado ametupigania. Bado ukituangalia tuko beautiful, wengine na wengine handsome kwa wanaume. Mungu ni wa ajabu sana. Ni nani angejua corona hii ingekaa zaidi ya miezi miwili? Pamoja na madelta na ma omicron yote haya, mavariant haya yote ya corona, lakini bado tuna matumaini, bado tunamwangalia Mungu, bado Mungu ni Mungu na anatuita mimi na wewe, anatuita tuweze kuwa juu ya hali hii ambayo ni ngumu mno. Kwake yeye yote yanawezekana. Paulo kwa barua yake kwa Wathesalonike, Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wa 16 hadi 18 anasema furahini daima, yani kila wakati, hata hali zikiwa ngumu, anasema tufurahi. Anasema salini kila wakati, kwenye hali ngumu, hali nzuri, kwenye wakati wa fedha nyingi, wakati wa umaskini, kwenye raha, kwenye shida, kwenye njaa, kwenye shibe, katika hali zote anasema tufurahi daima na tusali kila wakati. 18 anasema na kuwa na shukrani katika kila hali. Hata kwenye hali ya korona Mungu anatuambia tuwe na shukrani. Hayo ndiyo anayotakia Mungu kwenu katika kuungana kwenu na Kristo Yesu. Kama kweli tutajiita wa Kristo, tafurahi katika kila hali. Wakati Kristo anachinjwa sadaka pale msalabani, ndio ilikuwa chanzo cha ushindi wetu. Pamoja na hiyo pia tutabeba msalaba yetu na ataweza kushinda. Paulo wakati anaandika barua hii alikuwa amepitia magumu mengi. Alilala baharini siku nyingi, meli zinavunjika vunjika kule. Alipigwa kipigo cha mbwa, anapigwa na acho afe. Lakini pamoja na magumu hayo yote na majaribu yote, bado anasema furahi na shukuru Mungu. Alikuwa kama Mfalme Daudi ambaye kwenye hali ngumu alikuwa anamshukuru Mwenyezi Mungu katika kila hali, na Mungu hakumwaibisha, alimpigania kwenye kila hali. Petro wa kwanza sura ile ya kwanza mstari wa 6 na 7 tunakumbushwa tena, furahini kuhusu jambo hilo, ijapokuwa sasa kwa kitambo kidogo itawabidi kuhuzunika kwa sababu ya majaribio mbalimbali mnayoteseka, majaribio ambayo shabaha yake ni kuthibitisha imani yenu. Mungu anasema hata korona, hali ngumu ya kansa unayopitia, hali ngumu ya uvimbe kwa shingo unayopitia, hali ngumu ya maisha unayopitia, anasema ni kupima, ni shabaha yake ni kuthibitisha imani yetu kama iko sawa, kama iko thabiti. Anasema hivi, hata dhahabu yenyewe ambayo huharibika hujaribiwa kwa moto, hali kadhalika na imani yenu ambayo ni ya thamani kuliko dhahabu, ni lazima ijaribiwe ipate kuwa thabiti. Hapo mtapokea sifa na utukufu na heshima siku ile Yesu Kristo atakapofunuliwa. Imani yetu lazima ijaribiwe iwe thabiti, na ikiwa thabiti pale tunapata utukufu wa ushindi wa Mungu unaonekana. Warumi 5 mstari wa 2 hadi wa 8 anasema, kwa imani yetu yeye ametuleta katika hali ya neema ya Mungu ambapo sasa tunaishi. Basi tunajivunia tumaini tulilo nalo na kushiriki utukufu wa Mungu. Mstari wa 3, naam, na si hayo tu, bali tunafurahia pia katika taabu, tukijua kwamba taabu huleta saburi. Taabu inaleta saburi, inaleta neema ya kipekee, inaleta uvumilivu mkubwa, nayo saburi huleta udhabiti, inasema, na udhabiti huleta tumaini. Tumaini hilo haliwezi kutuhadaa. Tumaini ndani ya Mungu alituhadai. The hope in Christ haiwezi kutuangusha. Anasema maana Mungu amekwisha mimina mioyoni mwenu upendo wake kwa njia ya Roho Mtakatifu aliyetujalia. Tulipokuwa bado wanyonge, Kristo wakati ulipotimia alikufa kwa ajili yetu sisi waovu, na kifo chake kimeleta ushindi, kimeshinda dhambi, ufufuko wake umeleta kushinda mauti. Kwa hivyo tuna tumaini kubwa zaidi, kwa maana dhambi itashinda na mauti itashinda. Kwa hivyo hata mauti, hata korona ikileta mauti, hatufi moyo, kwa sababu miili itakufa, lakini nafsi, roho itamrudia Mwenyezi Mungu. Mstari wa 7 nasema si rahisi mtu kufa kwa ajili ya mtu mwadilifu. Labda mtu anaweza kudhubutu kwa kufa kwa ajili ya mtu mwema, lakini Mungu amethibitisha kwamba anatupenda, maana wakati tulipokuwa bado wenye dhambi, Kristo alikufa kwa ajili yetu. Hata tulipokuwa dhambi, alikufa kwa ajili yetu. Upendo ambao hauna kipimo. Ametuletea tumaini ambalo haliwezi kutuhadaa. Ameshinda dhambi na mauti, nasi tutashinda dhambi na mauti tukiwa ndani yake Kristo. Pamoja na majaribu yote, pamoja na hali zote, tukiwa ndani yake Kristo tutakuwa juu ya zile hali. Na ndio maana tumeitwa kuwa juu ya kila hali.
Yakobo 1 mstari wa 2 hadi wa 6 anasema, ndugu zangu, muwe na furaha mnapopatwa na majaribu mbalimbali. Tuwe na furaha hata pamoja na korona. Tunahuzunika kwa muda tu, lakini tukiwa ndani ya Kristo tutakuwa na furaha. Mstari wa 3 anasema, kwani mnajua kwamba imani yenu ikisha stahimili itawapatieni uvumilivu. Muwe na hakika kwamba uvumilivu wenu utawategemeza mpaka mwisho, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa chochote. Lakini kama mmoja wenu ametindikiwa hekima, basi anapaswa kumwomba Mungu ambaye atampatia, kwani Mungu huwapa wote kwa wingi na kwa ukarimu. Lakini anapaswa kuomba kwa imani bila mashaka yoyote. Hata kwenye hali ngumu hii, tuombe kwa imani bila mashaka, kijua kwamba majaribu haya yatatupatia uvumilivu na yatafanya tusipungukiwe na chochote kwa neema yake Mwenyezi Mungu. Anamalizia kusema, mtu aliye na mashaka ni kama mawimbi ya bahari ambayo husukumwa na kutupwatupwa na upepo. Imani yetu isilegelegee kwa ajili ya hali ngumu tunayopitia, bali tuwe juu ya kila hali ndani yake Kristo. Haijalishi tunapitia nini, tuwe na moyo wa shukrani, tumwamini Mungu, tubaki na tumaini na imani ndani mwake, kwa maana tumaini ndani yake halitatuhadaa. Stefano, somo wangu, anapopigwa mawe mpaka kufa, kabla ya kukata roho anaangalia juu, anatazama mbinguni, anasema naona mbingu zimefunguliwa, naona mwana wa mtu amesimama kulipokea. Tumaini lake alikumhadaa. Leo ni mtakatifu. Mitume karibia wote waliuawa kwa njia ya kikatili, hawakupoteza tumaini, kwa maana wanayemtegemea Kristo ameshinda mauti, na mimi na wewe tutashinda mauti kwa njia ya Kristo. Tuwe waaminifu, turudi kwa uaminifu kwake Mungu, turudi kwa kutii amri zake kama Wayahudi ambao kila wakati warudi kwake, ile imani na tumaini alikuwa hadaa, kwani walishinda hali zote. Nimeona kwenye Yoshua 21 walipata kila tuzo, kila zawadi ambayo Mungu aliwaahidi, na walipata kwa Kiingereza nasema the last laugh. Na mimi na wewe tutakuwa na last laugh kama tabaki ndani yake Kristo. Namalizia kwa Korinto wa pili 4 mstari wa 16 hadi 18, somo ambalo napenda kutumia kila wakati. Paulo kwa barua hii anatuambia, kwa sababu hii hatufi moyo. Akina nani? Walio ndani ya Kristo hatufi moyo. Na hata kama maumbile yetu ya nje yataoza, lakini kwa ndani linafanywa wapya siku baada ya siku. Haijalishi napitia nini. Nimesema hata iwe ni kansa, bado Kristo ni Bwana. Hata iwe ni goita, bado Kristo ni Bwana. Hata iwe ni hali gani ambayo unapitia, bado Kristo anabaki kuwa Bwana. Hali zinaweza kuwa ngumu, lakini Bwana habadiliki. Wana wa Israeli walipomtumainia, waliomtumainia kubaki ndani yake, walibaki juu ya kila hali. Daudi alibaki juu ya kila hali. Musa alibaki juu ya kila hali. Danieli alibaki juu ya kila hali. Shadraka, Meshaki na Abednego, hata moto mkali miale mita 30 walishinda kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Anasema mstari wa 17, taabu tunayepata ni kidogo, tena ni ya muda tu. Hata korona hii itapita. Waisraeli miaka 40 leo tunaangalia kama ni jana tu. Miaka yangu 17 ya mateso makubwa, kupoteza akili, kuparalyze pande moja, fanyiwa upasuaji mara mbili, hata singeweza kuongea kila sentence moja, singekaa, singesimama. Leo hii natoa ushuhuda ni kama jana tu. Anatuambia taabu nayepitia ni kidogo na ni ya muda tu. Kama Waisraeli miaka 40 kaa kidogo, hii miaka miwili si kitu, itapita tu. Hata kama kuna mwingine, Mungu atupe neema, utapita tu. Takuja kupata neema yake Mwenyezi. Watakaye baki ndani yake watakula matunda ya uvumilivu ndani yake Kristo. Anasema taabu tunayopata ni kidogo, tena ni ya muda tu, lakini itatupatia utukufu upitao matazamio yote, utukufu ambao hauna mwisho, eternal life. Tunatazamia kitu kikubwa zaidi kuliko vitu vinavyoonekana, vitu ambavyo vitawachwa. Hata matajiri wamekufa na wamewacha fedha na dhahabu wamewacha. Hakuna mtu atabeba chochote. Hata mwili huu mzuri unaouona, mwili wako mzuri hautaubeba. Nafsi yako na roho yako itarudi kwa mwenyewe. Itarudi kwenye hali gani? 18 anasema hivyo tunatazamia kwa makini, si vitu vinavyoonekana. Umakini wako na wangu usitazamie zaidi vitu vya kuonekana. Usitazamie zaidi kazi uliyopoteza. Usitazamie zaidi pesa ziko hapa wakati huu. Utazamie zaidi visivyoonekana. Nasema mbali nitazamia zaidi visivyoonekana, maana vinavyoonekana ni vya muda tu, lakini vile visivyoonekana ni vya milele. Hata leo ukapewa chaguo, upokee baraka za milele au za muda. Wengi tutachagua za milele. Tusichague kwa mdomo tu, mbali kwa matendo, mbali kwa imani.
Tuishi tukimtazamia Kristo aliyeshinda dhambi na mauti, nasi tutashinda dhambi na mauti, takabili kila hali, tubaki ndani yake, takuwa juu ya kila hali ambayo tunazopitia, hata pamoja na korona. Tena nakutakia mwaka mpya 2022, mwaka ambao tunauanza leo. Nakutakia mwaka mpya wenye furaha, wenye baraka, wenye mafanikio makubwa ndani yake Kristo Yesu. Tusibaki nje ya Kristo. Na kumbuka, Kristo anakuita wewe na mimi tuwe juu ya hali zote, haijalishi, bora tukibaki ndani yake. Ndani yake sisi tu washindi. Tuombe neema hii napoanza mwaka huu mpya ndani yake Kristo. Yesu Kristo, nakushukuru kwa wema wako na ukuu wako. Asante kwa kujitoa sadaka kwa ajili yangu na msikilizaji na mtazamaji wangu. Asante, mwaka 2021 umepita na mwaka 2022 umeingia. Mungu, hali zimekuwa ngumu. Wengi tulipoteza matumaini, wengine wakajitoa uhai, wengine wakaingia kwenye depression, wengine wakatafuta njia mbadala, zingine haziendani na wewe, hata tukaamini sayansi kuliko wewe Mungu. Mungu, naomba mwaka uwe tofauti. Tuwezeshe turudi kwako kama jinsi wana wa Israeli mara nyingi walipata akili wakarudi kwako. Kama mwana mpotevu alipopata akili akarudi kwa baba yake na akala makuu na mengi vinono vya baba yake. Nyumbani kwako kuna baraka nyingi, baraka tele, kuna uponyaji, kuna kufunguliwa, kuna baraka nyingi tu. Hata korona si kitu kwako. Mungu, naamini kabisa ndani ya moyo wangu, tukaweza kurudi kwako kwa roho na kweli, korona tuondolea, ama unatupa njia ya kuweza kuikabili. Unataka tuwe juu ya kila hali, hata juu ya korona. Mungu, tuwezeshe mwaka huu katika nchi yetu ya Kenya, katika bara la Afrika, katika dunia nzima, tukurudie. Tunaangamia kwa ajili ya hali hii. Hali imekuwa ngumu. Angalia hali ya anga imekuwa ngumu. Tunapata drought, ukame, ukame wa kifedha, ukame wa kimaadili. Tuna ukame maeneo mengi. Baba, turudishie baraka zako, turegeshee afya njema, turegeshee akili timamu ya kutii wewe, ili kama Wanaisraeli walivyopata baraka zote ulizoahidi, nasi tupate zote hapa duniani, na baada ya baraka hizi hapa duniani tuishi naye mbinguni milele yote. Ee Mwenyezi Mungu, tuwezeshe kwa njia ya Kristo tunaomba na kuamini, amina. Kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu, amina. Nakutakia tena mwaka mpya mwenye mafanikio makubwa, baraka nyingi, ulinzi wa Bwana. Endelea kutazama mtandao huu, somo litakalokuja kwa muda ambaye Mungu ataandaa. Bado nazidi kutafakari na kusali na kujifikiria, introspection, nikitazama Mungu ananipa mwelekeo gani. Tuendelee kuombeana, tujienjoy mwaka mpya ndani yake Kristo. Tuwe na furaha, tukisali daima na shukrani daima, haijalishi hali. Uzima wa milele ni wa kwetu. Mungu akubariki sana. Bye bye. Nakupenda. Yesu anakupenda zaidi. Goodbye.
Mpate kwenda kuzama.